Sana. Mengi ambayo yanazungumzwa hapa leo ni mambo ambayo natembea nayo kwenye ncha za vidole vyangu. Natembea navyo kwenye ncha za vidole vyangu kwa sababu ni sehemu ya vitu ninavyovijua kwa asili. Na ndio maana tu ukiangalia kwenye ziara yangu nikikwambia naenda sehemu fulani, na kwenda nikiwa nimetarget kitu ambacho najua nikirudi kutoka safari hiyo nitakuwa kama sijafika 100%, lakini angalau 30 safari itakuwa imeanza. Na wengi wanaweza wakashangaa hiyo staili kwa sababu wengi wanatamani wamuone mbunge anafanya siasa zaidi kuliko kufanya utendaji. Sasa mtanisamehe, najua nisipofanya siasa nikaendelea na utendaji tu, inawezekana ikawa nachimba kaburi langu. Lakini nia yangu ni kujua kwamba Kibaha inabaki salama wakati wowote pale tutakapokuwa tumefanikiwa kumaliza matatizo ya wananchi na sio vinginevyo. Wenzangu, lakini naomba niwaambie yafuatayo kabla sijaanza haya. Ndugu zangu, mbunge sio kwa maana ya niliye mbele yenu, kwa maana ya yeyote anayeitwa mbunge. Moja na kazi kubwa kabisa kwa wananchi, ukiacha ukiwa umekaa kwenye vile vitu vya kucheza, kwa wananchi ni kutafiti kwa kina kujua shida halisi za watu na kutafuta majawabu ya kumaliza matatizo. Ndio kazi ya mbunge. Lakini ukienda katika ule ukumbi wa bunge, kazi ya mbunge ni kuishauri serikali, ni kutunga sheria, jambo ambalo kwenye kutunga sheria kuna kanuni zake, ila kila ngoma ina kolo wake. Kutunga sheria mchakato wake ukisikia mpaka mbunge ndio muhusika, kuna watu huku wenye taaluma wamefanya vitu fulani, si ndio? Kwa hiyo kazi ya mbunge pale bungeni ni kushauri, kutunga sheria, lakini kutumia uwakilishi wake kusema mambo ya watu ambao wanakutana nao kwenye maisha ya kawaida. Na ndio maana mbunge wenu hakuna bunge linalopita salama. Kila bunge nikikanyaga lipo jambo nasema kwa sababu ya watu wa Kibaha vijijini, aidha kwa sababu najua kwa uasili wangu, au najua kwa sababu katika mikutano kama hii napata hoja kama hizo mnazonipa. Kwa hiyo mkisikia nimesema, sio kwamba nasema kwa kukurupuka. Nasema kwa sababu niko huku, niko na ninyi, mnaniambia, na maisha ya kawaida nayajua. Sawa jamani? Sasa kwenye swala la fidia, nianze hili ambalo liliulizwa na mwenyekiti wa kitongoji Kibwende. Na niseme hapa, alipokuwa wa kwanza kusema nilikuwa naona na mwenyekiti mwenzie ambaye yeye ndio mwenyekiti wa mamlaka. Napata tabu nafasi hii kuanza huyu, lazima niseme mimi niko hivyo, nilitamani nipate raia wa kawaida, kwa sababu huyu na mie ndio sie tumetumwa kazi. Sasa nilitamani mwenzangu awe na majibu ambayo na mie ninayo au vinginevyo. Lakini najua kwa fidia ya TANROADS kujua mwenyekiti wa kitongoji ni mtihani, kwa sababu hata naamini madiwani wenzangu yawezekana wakawa hawana taarifa za kutosha zinazohusiana na fidia, ila mimi naweza nikawa na taarifa za kutosha. Sasa kwenye jambo hili naomba niwaambie yafuatayo. Tangu niingie bungeni 2020, swali la Makofia Mlandizi, Mlandizi Vikumbulu Kimalami huko Uzalamoni Chole, tushapambana nalo na nimeshaliuliza mara kadhaa, na nafikiri wenzangu mnasikia. Lakini kwa sababu ya hoja hii ya fidia, ninachokijua kwenye fidia ni hiki kifuatacho, na hiki ninachokitoa kama majibu yawe kila mmoja kati ya waliyeuliza akiwemo Ngozi na yeyote ambaye anaguswa na fidia hiyo, na yeyote mwananchi wa kawaida anayeitakia mema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mwaka huu kabla ya kwenda Dodoma nilifanya kikao kwenye ukumbi wa Amazon nikikutana na viongozi wa wawakilishi wa watu wanayelipwa fidia. Kitu ambacho inawezekana labda hamkifahamu wote wananchi, kutoka Mlandizi kwenda Makofia kunapita kwenye majimbo matatu.
Kibaha vijijini, Kibaha mjini na Bagamoyo. Hawa wananchi walioathirika na huu mradi wametengeneza uongozi wao, waliamua kutenga siku kunitafuta mimi wa Kibaha vijijini. Mimi niwaambie kwa niaba yenu, nilipoambiwa wananihitaji watu kuzungumza na mimi, na niliposogea mbele yao, nilipokuta watu wa Kibaha mjini wapo, nilipokuta watu wa Kibaha, watu wa Bagamoyo wapo, niwaambie kwa niaba yenu nilishangilia. Nilionekana kumbe jemedali niko huku. Jemedali kumbe yuko Kibaha vijijini, katafutwa. Kwa hiyo niliwaambia hii ndio matunda ya Kibaha vijijini, aleteni hoja zenu sasa. Walinieleza namna ya fidia ilipo. Mimi nilipokuwa nazungumza swala la barabara, nilikuwa nazungumza kwa sababu najua lazima watu walipwe fidia, lakini ya ndani idadi na nini ni wangapi, namba hizo sikuwa nazo kama mwakilishi. Nilipozungumza na wale, nilipoasha, nanaambia umewasha nini huko? Nilipokutana na wale waliponieleza hoja yao, nikatafuta aina mbili ya kushughulika na jambo la makofia Mlandizi. Naomba nitumie nafasi hii kuwaambia mpaka sasa, niseme nisiseme, mpaka ninavyoongea, niseme nisiseme, goma liko kwenye reli na linatembea. Unajua, mimi niwaambie wananchi wenzangu, msitutake wabunge kuwa watu wa porojo, kwa sababu kuwawini ninyi kufanya porojo tunaweza. Hivyo mpaka nimechukua fomu na watu wameona natosha na kufikiria porojo sijui. Lakini porojo ina faida gani kwenye watu wanaoumia? Kwa hiyo ninapokutana na matatizo, unawezekana unioni nimeumia kwa kiwango gani, lakini huwa najitengenezea mechanism ya kujua tatizo linaishaje. Sasa mkosi niliopata wa Kibaha vijijini, kasema huyu ni mwite Mkwavi au Masai? Kasema wao kule wamelizika, labda nyie Mlandizi. Sasa mkosi ninayopata Mlandizi, 75% ya watu wa Mlandizi wanataka mbunge niwe na porojo. Mnanitesa sana, kwa sababu porojo hazitamaliza matatizo yanayowakabili. Wengi wanatamani mimi niwe msanii. Wengi wanatamani hivi nilivyokuja leo hapa nitangulize pikipiki 100 mbele nikiwafanyia usanii. Tunayeumia ni mimi na ninyi, hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine. Niachieni nipige kazi ili hizi muone kwa macho mseme natosha sitoshi. Sasa swala fidia tumemaliza. Kwanza hakuna fidia itakayolipwa kwa hesabu ile, haipo. Simama wakuone kwanza, alafu uambie anachosema ndio.
Ndio, ni kweli kabisa.
Haya sana. Inatosha. Mwakamo natosha kunguruma. Futeni kabisa. Kama una karatasi ya fidia mkononi, fidia yako unaijua, fidia ile sio utakayolipwa. Tumekataa, tumekataa. Mwakamo na serikali ya Chama cha Mapinduzi, huo sio utaratibu wao.
Isha hiyo. Tosha baba.
Ngozi, umenielewa eh? Umenielewa eh? Na wengine wote mmenielewa eh? Kinachofanyika kwenye serikali ni nini? Kila ule muda aliyoutaja Ngozi wa kisheria unapopita, serikali ina review budget ya kulipa fidia kulingana na thamani ya shilingi.